Timu ina shauku ya ushindi, timu ina shauku ya kwenda hatua inayofuata.
Hapa dogo vipi? Uone kama unamshuti sikio. Rekodi hiyo.
Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, na nitumie tu nafasi hii, mimi kila siku nikipata nafasi ya kuzungumza nitawasengenya na nitawasema wale watu wepesi sana wa kuidharau timu.
Piga ngumi. Usimsikilize shuti unachokiona.
Sasa leo kiko wapi?
Sead Ramovic anaendeleza kasi ya ushindi mara baada ya kuanza vibaya, lakini sasa timu inapata matokeo.
Kiko wapi?
Walisema kwenye ligi mmehamia kimataifa.
Ya ndo maana nasema hivi, narudia tena kuwasema wale ambao ni wepesi sana wa kubeza timu. Mpira jamani, kila siku heshimu mpira wa miguu, una tabia zake na una maisha yake.
Huko tunachanga tunachanga taka
Maisha yake na tabia zake. Wewe unanigusa mkono? Maisha yake na tabia zake. Sio ulinzi upo.
Familia.
Maisha yake ndiyo haya. Mliongea mkamaliza, wengine wakagaragara, wengine wakavua nguo, yani hovyo kabisa, lakini leo kiko wapi?
Bwana Prince Dube leo alipata nafasi kadhaa, ameshindwa kuconvert kuwa magoli. Kwenye ligi ni kama vile moto umewaka alafu umefifia hivi.
Naona panapochanganya amekutolea.
Kimataifa huku kama ambavyo umeona bado kuna sehemu hapako sawa.
Angepiga kemba kuchoka.
Hiyo ndo tabia ya football. Sio Prince Dube wa kwanza duniani jamani. Mbappe, kina Ronaldo, watu wakubwa katika soka katika hii dunia walishawahi kupoteza nafasi muhimu na za kuweza kuipa timu matokeo muhimu. Na muamini Dube, na muamini, na muamini. Tunasema gusa achia.
Clement Mzize.
Bana
Wydad walionyesha nia ya kutaka saini yake, kamng'ang'ania, na sasa hivi matunda yanaonekana.
Sasa nirudi katika swali lako, japo mimi nitaenda mbele kidogo.
Sauti ipo kweli, mbona ameweka kwenye earphone? Ipo ipo. Hiyo sina toa pia na yenyewe.
Mzize si watu walikuwa wanamdharau? Si mlikuwa mnamuulizia kama hivi Dube kwa nini afungi, kwa nini anapata nafasi anachezea? Umeona anachokifanya. Kwa hiyo mpira hivyo ndivyo ulivyo. Na mimi ninasema swala la Mzize kwenda wapi, anahitajika wapi, hilo liko nje ya uwezo wangu kulizungumzia. Kwa nafsi yangu napenda endelee kuwepo kwenye timu, lakini kama viongozi wangu wataona ni bora aweze kuuzwa ama kupelekwa wapi na wapi, ni wao. Mimi ni mtu wa kufuata maelekezo. Mimi